Habari wakati huu na karibu katika Habari Wikendi ya Azam TV. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula na haya ndio tuliokuandalia usiku wa leo.
Ukiangalia tume ya uchaguzi ya Kenya, kwanza uweledi.
Uchaguzi wa Kenya wajadiliwa kwa mitazamo tofauti, wengi waupongeza.
Nitakushukuruni sana mkihakikisha usalama wenu uwe ndio kwanza.
Tamasha la usalama barabarani la Fana, Mzee Mwinyi awafunda watumiao vyombo vya moto.
Tunampiga faini na alipie maji yetu yote haya ambayo ameyaiba.
Na za mwizi 40 za mnyemelea mwekezaji anayetuhumiwa kuiba maji ya MWAUWASA huko Mwanza. Tuanze na taarifa hii ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Kenya hapo jana usiku ambayo imemtangaza mgombea urais wa tiketi ya Jubilee Uhuru Kenyatta kuwa ndiye mshindi wa uchaguzi uliofanyika mapema wiki hii nchini humo. Kutangazwa kwa mshindi huyo ni baada ya mvutano wa kutangaza matokeo rasmi ya uchaguzi huo wa nafasi ya urais. Matokeo hayo yamepokewa kwa hisia tofauti na baadhi ya watu, wengi wakipongeza Kenya kwa kukomaa kisiasa. Faraja Sendegea anasimulia zaidi.
Ulikuwa ni uchaguzi uliovuta hisia za watu kote ulimwenguni. Waandishi wa habari zaidi ya 300,000 waliupasha ulimwengu kila kilichojiri hatua kwa hatua. Joto lilizidi kupanda hasa pale baada ya matokeo ya awali kuanza kutangazwa yakionyesha Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee akiongoza, huku wafuasi wa mpinzani wake wa karibu Raila Odinga wa muungano wa NASA wakiamini kwamba kiongozi wao ndiye anayeongoza. Muda ukasubiriwa hadi Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kenya ilipojiridhisha na kuyatangaza rasmi matokeo hayo.
I therefore wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta.
Na sasa Rais.
Kufuatia matokeo hayo, wananchi, wanadiplomasia na wanasiasa wamekuwa na hisia tofauti juu ya uchaguzi huo. Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia, pamoja na kumpongeza Uhuru Kenyatta kwa ushindi, lakini anaamini kwamba Tanzania ina la kujifunza, hasa kwa kuifanya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa huru kama ilivyo IEBC.
Ukiangalia tume ya uchaguzi ya Kenya, kwanza uweledi wa makamishina wale, uweledi wa mwenyekiti wa tume yenyewe, sheria yenyewe ambayo inaiweka tume pale, ni tume ambayo ikiamua kufanya shughuli zake na maamuzi yake haitakiwi kuingiliwa, na walijiandaa vizuri kwenye masuala ya katiba, na hii ndio maana tunasema Watanzania yatufaa tuige vizuri.
Uchaguzi mkuu nchini Kenya uliompa ushindi Uhuru Kenyatta kwa asilimia 54 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Raila Odinga aliyepata asilimia 44 umekuwa na upekee, ikiwa ni pamoja na wafungwa kupiga kura kwa mara ya kwanza, huku Wakenya waishio nje wakipiga kura kwa mara ya pili.
Chanzo chake hasa ni katiba ya mwaka 2010 ambayo ili establish tume huru ambazo zinatakikana kufanya shughuli tofauti. Moja ya zile tume ni tume ya uchaguzi.
Na Wakenya waishio Washington DC nchini Marekani wamekuwa na maoni tofauti kuhusu matokeo ya uchaguzi huo.
Awamu hii ya utawala mi sioni kama kutakuwa na mabadiliko mengi sana kutokana na ile awamu ya kwanza, kwa sababu ni Jubilee ndo ameshinda, na mi sitarajii kuvuna machungwa kutoka shamba la mahindi.
So matarajio ilikuwa kwamba NASA wangechukua ushukani alafu waendelee kuongoza. I mean, wachukue kutoka mahali Jubilee waliwacha waendelee.
Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Mipaka nchini Kenya, IEBC, asilimia 78 ya wapiga kura milioni 19 ndio waliopiga kura katika uchaguzi huo. Faraja Sendegea, Azam News.
Lakini kuhusiana na uchaguzi huo, hivi sasa tujiunge na Idi Uwesu akiwa nchini Kenya kututaarifu kinachoendelea leo baada ya matokeo kutangazwa hapo jana nchini Kenya. Idi.
Siku moja tangu kutangazwa kwa matokeo rasmi ya uchaguzi hapa Kenya na kumpa ushindi rais ambaye alikuwa akitetea kiti chake Uhuru Kenyatta, katika jiji la Nairobi na baadhi ya maeneo mengine hapa nchini Kenya, Kumejitokeza vitendo vya vurugu ambapo hii leo hapa nchini Kenya katika maeneo ya Mathare na Kibera ama Kibra kulikuwa na vurugu katika majira ya mchana na asubuhi na kupelekea vifo vya watu wawili ambavyo vimetokana na kupigwa risasi. Lakini pia katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Kisumu, hasa maeneo ya mjini na kitongoji kinaitwa Kondele, kumekuwa na vurugu nyingi toka jana usiku na kusababisha madhara makubwa, ambapo hii leo waziri wa mambo ya ndani wa nchi ya Kenya Fred Matiang'i amezungumza na wanahabari na kusema kuwa eneo kubwa la nchi liko salama isipokuwa ni hayo maeneo matatu, kaunti ya Kisumu katika baadhi ya maeneo, Kibera pamoja na Mathare hapa jijini Nairobi ndio kumekuwa na rabsha rabsha na kupelekea maafa hayo ya vifo viwili ambavyo vimeripotiwa. Lakini Matiang'i amesema kuwa maeneo mengi ya Kenya hali iko shwari na watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku kama kawaida. Amezungumzia kwamba polisi wamekuwa wakifanya kazi nzuri na kwamba madai ya kwamba polisi wamekuwa wakiwanyanyasa waandamanaji ameyakanusha na kusema kuwa kwa waandamanaji wote ambao wanafuata sheria hapa Kenya hawajawahi kubugudhiwa na jeshi la polisi. Lakini haya ambayo yanaendelea hivi sasa ameyaita ni wahalifu ambao wanatumia kigezo cha maandamano ili kuweza kufanya uhalifu, kwa sababu kumekuwa na vitendo vya kuvamia maduka, kuvamia sehemu za biashara za watu na kupora. Na hivyo waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i amesema watu wa aina hii hawataachwa salama, na ndio maana zimekuwa zikichukuliwa hatua kali dhidi yao na hali ambayo imekuwa ikiendelea kuwadhibiti wahalifu wao kama alivyokuwa amesema. Haya ndio makubwa ambayo yamejitokeza hapa nchini Kenya kwa hii leo, lakini tunaendelea kufuatilia kwa karibu na vyovyote ambavyo vitakuwa vinajiri tutaendelea kuwapasha kutokea hapa Nairobi.
Asante sana Idi Uwesu kutoka Nairobi nchini Kenya. Hapa nchini, Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi amewataka wamiliki wa vyombo vya moto kufuata sheria za usalama barabarani na kufanya matengenezo ya magari yao ili kuepuka ajali zisizo za lazima ambazo hugharimu maisha ya watu na wengine kujeruhiwa. Mzee Mwinyi amesema hayo jijini Dar es Salaam leo kwenye tamasha la usalama barabarani lililoandaliwa na Baraza la Usalama Barabarani la Taifa ili kutoa elimu, kwani wamebaini kuna uelewa mdogo juu ya watumia barabara pamoja na kutokuwepo kwa utamaduni wa matumizi bora ya barabara. Estabela Malisa na taarifa ifuatayo.
Tamasha la usalama barabarani hapa katika jiji la Dar es Salaam na limeweza kukusanyisha watu mbalimbali katika uwanja wa Uhuru, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa pamoja kwa wale watumiaji barabara, ikiwa ni watembea kwa miguu na wale watumia vyombo vya moto. Na hapa basi rais wa awamu ya pili naye akatoa neno la kuhusiana na swala zima la usalama barabarani.
Muhakikishe kuwa mnayafanyia matengenezo magari yenu. Leo tumeonyeshwa hatari nyingi zinazotokea katika magari. Mpira mbovu hupambapambwa ukaonekana mpya, ikiingia njiani ikaleta vifo. Kwa mnapoumia barabarani hamuumii peke yenu, wanaumia nafsi zenu, wananchi na pia wazee wenu.
Tamasha hili limehudhuriwa na viongozi mbalimbali, naye naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi akatoa neno na kuwataka wananchi wote basi kutii sheria bila shuruti.
Katika usimamizi wa sheria. Mfano moja, tunataka tuanzishe rasmi mfumo wa nukta ili tuweze kutumia utaratibu wa nukta katika leseni zetu za madereva.
Nao baadhi ya watumia vyombo vya moto wakalizungumzia tamasha hilo.
Ajali zinazidi kupungua. Kwa hiyo tunataka ikiwezekana ajali ziishe kabisa. Kwa hiyo nasema hili tamasha linazidi kuwafundisha Watanzania.
Na huu imeelezwa ni mwanzo tu wa matamasha mengine kama haya katika mikoa mingine ya kuweza kuleta watu pamoja katika sehemu moja na kupata elimu kwa wakati mmoja na vile vile kupunguza ajali hizi za bodaboda. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa amekemea tabia ya kutoa vibali vya uvunaji mbao inayofanywa na maafisa misitu wa TFS ambao wako chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ametoa onyo hilo leo wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya Uyui mkoani Tabora baada ya kumhoja afisa misitu wa wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS Juma Kazimoto na afisa misitu wa wilaya Jared Nzilorera na kubaini kuna kuwa kwamba hawafanyi kazi kwa kushirikiana.
Kila mahali kwa kwenda nimekuta mgogoro wa DFOs na TFS. Sasa nataka niwape maagizo na mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya uvunaji. Hii misunderstanding kati ya DFO na TFS, hebu tuandikieni tuone, lakini mshughulikie kusiwe na misunderstanding tena. Misitu inakwisha, mnaimaliza nyie. Hamuende kuprotect, badala yake mnaruhusu watu wakate.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema ukataji miti ovyo umechangia kukauka kwa vyanzo vingi vya maji na kuwataka watumishi wote husika waende vijijini kusimamia utunzaji wa mazingira. Mwenyekiti wa mfuko wa Graca Machel amewataka wanawake kutambua mchango wao kiuchumi na kujenga jamii yenye kuthamini umuhimu wa mwanamke ili kuondoka kwenye minyororo ya mifumo ya ukandamizaji. Graca Machel amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akifunga mkutano wa siku 4 uliojumuisha wanawake mbalimbali wa bara la Afrika ukiwa na lengo la kuwaendeleza kiuchumi na kijamii, huku mwanaharakati wa haki za wanawake Gertrude Mongella akizungumzia mchango wa Tanzania kwa ukombozi wa harakati za uhuru barani Afrika.
We are going to define
Kwa hiyo tunaelekea kutambua nafasi yetu, njia zetu za kufanya vitu, njia yetu wenyewe na hatima yetu wenyewe. Narejea kusema hatima yetu wenyewe. Mnanisikia mabinti wangu? Hatima yenu inapaswa kujengwa nanyi na mnayo haki. Huenda wakati mwingine mnafikiri kuguswa, kubadilisha vitu juu chini. Fanya hivyo.
You hear me, my daughter?
Usisite, ungali mtima wako na kueleza kwamba wewe ni mwanamke wa Afrika na hili unahitaji kwa ulimwengu na dunia itabadilisha historia juu chini.
Your children. Turn the tables down.
Na sisi Tanzania tumepata bahati kwa sababu Mama Graca Machel alisema atazindua harakati hizi za kuikomboa Afrika katika kuleta ukombozi wa kiuchumi, kwa sababu hii ndiyo ilikuwa nchi ambayo iliweka makao makuu ya ukombozi wa Afrika kwa awamu ile ya kwanza ya kisiasa. Sasa tunataka pia sisi wa Tanzania tujitahidi, wakina mama wa Tanzania tuonyeshe mfano ya kwamba kwa mara nyingine tunaongoza ukombozi wa kiuchumi katika bara la Afrika.
Wadau wa mkutano huo wameeleza kuwa suala la kulalamikia mabadiliko haliwezi kuwasaidia wanawake wa bara la Afrika, bali wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika shughuli za kujiimarisha kiuchumi na kubadilisha historia inayoonyesha kuwa wapo nyuma katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoani Mwanza MWAUWASA inatarajia kumfikisha mahakamani mwekezaji Ali Amani anayetuhumiwa kujiunganishia bomba kinyemela na kutumia huduma ya maji ya mtandao wa mamlaka hiyo kinyume cha sheria. Imeelezwa kuwa mwekezaji huyo anadaiwa kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 15 katika kipindi cha miezi 4 iliyopita, na hii ni baada ya kuiba maji anayotumia kuendesha kilimo cha umwagiliaji kwenye shamba la vitunguu lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 5 lililopo Nyakato jijini Mwanza. Innocent Alois na taarifa hii kutoka Mwanza.
Kilimo ni uti wa mgongo hasa katika kipindi hiki ambacho serikali inahimiza uwekezaji ili kufikia uchumi wa kati. Wapo wawekezaji walioitikia wito akiwepo Ali Amani mwenye asili ya Asia aliamua kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji kwa kulima zaidi ya ekari 5 za vitunguu.
Mpira iko on, lakini mita yetu haitembei.
Waswahili wanasema kisicho halali hakiliki, ndicho kinachomkuta mwekezaji huyo ambaye baada ya kujiunganishia bomba na kutumia maji ya wizi kwa kunyweshea mimea yake kwa zaidi ya miezi 5, hatimaye 40 katimia.
Katika kukagua tukakuta eneo hilo hapo amekata line inayomletea maji na iliyokuwa inapita katika mita yetu ya maji, lakini ameunganisha kinyume cha utaratibu, na kwamba sasa sisi tunapata kiasi kidogo tu cha maji anayotumia hapa, na sisi tunapata hasara kubwa.
Baada ya kung'oa mitambo iliyounganishwa shambani hapa na mwekezaji kuwekwa chini ya ulinzi, ni ipi hatua inayofuata?
Kinachokuja sasa hivi tunampiga faini na alipie maji yetu yote haya ambayo ameyaiba katika kipindi ambacho tutapiga hesabu sasa hivi.
Aidha, wakati mtuhumiwa akitarajiwa kufikishwa kizimbani mapema juma lijalo, wito umetolewa kwa wateja na watumiaji wa maji jijini hapa.
Kweli tulinde miundombinu yetu ya maji, tuisimamie na tusijihusishe na wizi wa maji.
Innocent Alois, Azam News.
Baada ya taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mwanza, tunaenda katika mapumziko mafupi. Hii ni Habari Wikendi na mimi ni Raymond Nyamwihula.
Nikushukuru kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika Habari Wikendi. Bado upo nami Raymond Nyamwihula. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amekabidhi hati 100 kwa wananchi walionunua na kupimiwa maeneo katika mradi wa kisasa wa Safari City ambao ni wa shirika la nyumba la taifa NHC mkoani Arusha. Waziri Lukuvi ameagiza mkoa huo kuzuia ujenzi holela ili kufanikisha mpango kabambe wa jiji la Arusha ambao umegharamiwa na serikali.
Serikali ya awamu ya tano imeamua kupanga jiji la Arusha upya ili jiwe jiji la mfano. Kwa hiyo imeajiri wataalamu wa upangaji miji kutoka Singapore kuja kupanga jiji la Arusha. Kazi hiyo imekamilika. Mimi sijasaini rasmi, lakini kazi hiyo imekamilika na tunataraji kazi hii, uzinduzi wa master plan ya jiji la Arusha utafanyika mwaka huu. Tuhakikishe kwamba sasa jiji la Arusha linajengwa, linapangwa kwa mujibu wa master plan. Haina maana hata kidogo kupanga master plan halafu mnajenga kama mlivyozoea.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema hatua ya kujengwa kwa mji huo ni mwanzo mzuri na mpango kabambe wa jiji la Arusha, huku baadhi ya wadau wakisema pia kwamba mradi huo ni wa manufaa kwa wananchi wote.
Fedha ambazo zilitumika kutengeneza master plan hiyo zilitoka Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunawashukuru sana kwa jambo hilo. Najua litatusaidia pia, mji wetu hautajengwa tena kiholela, na hatua hii ya National Housing kutengeneza mpango huu ni ishara kwamba wao wameanza kuishi master plan hata kabla utekelezaji wake haujaanza.
Katika sehemu za makazi tuna sehemu za watu wa kipato cha chini, kipato cha kati na kipato cha juu, lakini tumeweka katika namna ambayo hawatengani bali wanatengamana vema pamoja.
Tumefurahi sana kama jiji kuona kwamba sasa mji wetu unapanuka kutoka tulikokuwa mji wa zamani, sasa tunahamia huku Mateves, na hii ni dalili kwamba sasa maeneo yale ya ujenzi holela unapungua katika jiji la Arusha.
Licha ya kukabidhi hati kwa wananchi, Waziri Lukuvi pia amezindua nyumba 10 za mfano ambazo zimejengwa na NHC katika mji wa kisasa wa Safari City wenye ekari 559 ambazo zitauzwa kwa wananchi. Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba amesema ipo haja ya serikali kupitia upya mfumo wa kuripoti matumizi ya maziwa nchini ili kuwa na takwimu halisi ya maziwa yanayochakatwa viwandani na yale yanayotumika mtaani. Waziri Tizeba ametoa kauli hiyo wakati alipotembelea katika kiwanda cha kuzalisha maziwa cha Tanga Fresh kilichopo mkoani Tanga na kukabidhi hati kufuatia agizo la Rais Magufuli. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Waziri wa Kilimo, Ufugaji na Uvuvi Charles Tizeba amesema mfumo huo wa kuripoti maziwa yanayotumika nchini japokuwa ni wa kimataifa, lakini unafanya Tanzania kuonekana kuwa watu wake hawatumii maziwa kwa wingi kutokana na mfumo huo kutotambua maziwa ambao hayachakatwi viwandani.
Tutengeneze tu utaratibu wetu wa kujua loko maziwa, si ndio bana, na hayo maziwa yanayokuwa processed tuwe tunatenganisha basi kwamba processed milk inayokuwa consumed nchini ni kiasi fulani na processed milk inayokuwa consumed nchini ni kiasi fulani.
Awali meneja wa kiwanda cha Tanga Fresh Michael Karata akazungumzia changamoto ya tozo mbalimbali wanazotozwa kwenye baadhi ya halmashauri za mkoa wa Tanga na waziri akalitolea ufafanuzi.
Karibuni tu tulipata kutoka katika moja ya wilaya za mkoa wa Tanga tukiambiwa tunatakiwa kulipa 5% ya produce cess. Sasa 5% kwenye kawaida ina base kwenye bei ya maziwa, inaweza ikaonekana ni shilingi 50, lakini kwa mfugaji shilingi 50 ni fedha iliyo kubwa sana.
Ushuru wa mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi umeshushwa kutoka 5% mpaka 3% kwa mazao ya biashara, na hii ni kuanzia tarehe ulipotangazwa kushushwa. Sasa kuna wakurugenzi wa aina mbili. Wako wanaoanza kusema mpaka tupewe waraka. Hakuna waraka utaletwa kwako.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Tume ya Vyuo Vikuu nchini imewatahadharisha wazazi wanaopeleka watoto wao kusoma nje ya vyuo vya nje ya nchi au kutafutiwa na mawakala kwamba inabidi wawe na uthibitisho maalum wa barua kutoka kwao ambao unaonyesha mtoto husika amekidhi vigezo na chuo anachoenda kusoma kinajulikana ili kuepukana na usumbufu unaoweza kujitokeza. Afisa habari mwandamizi wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU Edward Mkaku ameeleza hayo alipokuwa akizungumza na wazazi na wanafunzi katika mkutano ulioandaliwa na wakala wa vyuo vya nje Global Link Education. Jamal Hashim na taarifa ifuatayo.
Dirisha la udahili kuingia vyuo vikuu limefunguliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU ili kuwapa fursa wanafunzi kuchagua vyuo wanavyovitaka. Afisa habari mwandamizi wa TCU ametoa hofu wenye dhana kuwa vyuo vya ndani si bora kama vya nje ya nchi.
Na hili naomba kulipigia mstari. Mzazi, kama mwanao atapelekwa na Global Education Link bila barua inaitwa no objection letter kutoka TCU, usikubali. Lakini la pili, anaporudi lazima cheti kipite pia TCU.
Mkurugenzi wa wakala wa vyuo vikuu vya nje Global Link Education akaelezea dhamira ya kuwakutanisha pamoja wazazi kwamba ni kuwatoa hofu na taarifa zinazotolewa kuhusiana na changamoto zinazovikabili vyuo vilivyopo nje ya nchi.
Na watoto waelewe, ishu sio nje ya nchi, kuna kitu tunataka wakakichukue kwa maendeleo ya taifa hili, kwa maendeleo ya familia zao na kwa maendeleo yao binafsi. Sasa haya mambo usipoyaweka mapema, end of the day product inakuwa ni kuwalalamikia. Kwa nini anavuta bangi? Kwa nini anatumia madawa ya kulevya?
Wazazi na wanafunzi nao wakaeleza nini kimewafanya kujiunga na vyuo vya nje ya nchi.
Resources nyingi unakuwa unapewa na mwalimu, alafu kule una access ya internet, you have laptop, there is wifi chuoni, kwa hiyo you are free to search what you are looking for. Sio kwamba unakuwa kama hapa mtu atasema bando nini, no.
Na kijana wangu previously alikuwa amechagua anataka kusoma medicine, kwa vyovyote anataka asome medicine. Sasa havitoshi, inabidi aende akasome nje baada ya kufungwa kwa ajili ya nadhani vingine havikutimiza masharti ambayo yalikuwa yanatakiwa.
Naam, basi baada ya taarifa hizo zote nikujulishe pia kwamba muda mfupi ujao utakuwa ni wasaa wa kujua nini kimetokea katika viwanja vya michezo, lakini nikujulishe tu kwamba moja ya taarifa ambazo utatarajia kuzikuta huko ni uchaguzi wa TFF ambapo leo hii amepatikana rais mpya wa TFF Wallace Karia akiwa na safu nzima mpya ya uongozi, msaidizi wake akiwa ni Richard Wambura.
Soka Tanzania. Naam, hatimaye rais mpya wa shirikisho la soka Tanzania TFF amepatikana hii leo. Wajumbe wa mkutano mkuu wameamua aliyekuwa akikaimu nafasi hiyo rais ambaye pia ni makamu wa rais wa TFF Wallace Karia hatimaye ameshinda tena kwa kura za kishindo, amepata kura 95 kati ya
Naam, basi huyo uliyemshuhudia hapo akipongezwa ndiye rais mpya. Taarifa zaidi utazipata wakati wa michezo na Musa Kawambwa hivi punde tu. Hivi sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Naam, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Jina langu Sofia Kilumanga. Matarajio yetu siku ya leo, maeneo mengi ya nchi kuwa na hali ya ukavu ikiambatana na mawingu kiasi, isipokuwa mkoa wa Mara katika mji wa Musoma kwenye tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi. Kasi ya upepo tunatarajia upepo utavuma kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani zote, kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini na kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki. Tahadhari ichukuliwe kwa watumiaji wa pwani hii, na isitoshe leo ikiwa ni weekend, kwa kuwa tunatarajia upepo huu utaambatana na mawimbi yafikiayo mita 2. Tuangalie hapo kesho ambapo tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini kuwa na hali ya mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa mkoa wa Dar es Salaam ambako kwenyewe tunatarajia patakuwa pakavu na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini ambako tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua, kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 26 kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi kwa mkoa wa Mara, mji wa Musoma, Na ngurumo za radi itaambatana na mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Kagera, maeneo ya Bukoba. Maeneo mengine yaliyosalia yatakuwa ni makavu na vipindi virefu vya jua. Magharibi mwa nchi ambako tunatarajia kwenye kuwa na hali ya ukavu kwa siku nzima ya kesho, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa nyuzi joto 31 kutoka mkoa wa Kigoma. Katikati mwa nchi ambako tunatarajia kuwa na hali ya ukavu isipokuwa mkoa wa Morogoro kwenye tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi, mawingu kiasi pamoja na vipindi vifupi vya jua, kiwango cha juu cha joto ikiwa nyuzi joto 26 kutoka mkoa wa Dodoma pamoja na Morogoro. Tuangalie nyanda za juu kusini. Hali ya baridi mkoa wa Mbeya bado inaendelea, kiwango cha chini cha joto ikiwa ni nyuzi joto 6 kutokea mkoa wa Mbeya. Hivyo wewe msafiri unaelekea maeneo haya, na kusihi tu uchukue nguo nzito ili kuweza kukimbizana na hali ya baridi mjini humo. Na tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Tuangalie pwani ya kusini ambako tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kwa siku nzima ya kesho na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikilingana tu nyuzi joto 26. Asante kwa kufuatilia utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Jina langu Sofia Kilumanga, na kusihi uendelee kuangalia vipindi vingine kutoka hapa Azam TV, na kutakia weekend njema na usiku mwema.
Kwa hivi sasa tujikumbushe yale tuliokuwa nayo katika taarifa yetu ya habari.
Ukiangalia tume ya uchaguzi ya Kenya, kwanza uweledi.
Uchaguzi wa Kenya wajadiliwa kwa mitazamo tofauti, wengi waupongeza.
Nitakushukuruni sana mkihakikisha usalama wenu uwe ndio kwanza.
Tamasha la usalama barabarani la Fana, Mzee Mwinyi awafunda watumiao vyombo vya moto.
Tunampiga faini na alipie maji yetu yote haya ambayo ameyaiba.
Na za mwizi 40 za mnyemelea mwekezaji anayetumiwa kuiba maji ya MWAUWASA huko Mwanza. Walioshiriki kuandaa habari weekend siku ya leo na kushukuru kwa kuwa nasi. Mimi naitwa Raymond Nyamwihula. Muda mfupi ujao ni Mshike Mshike Viwanjani, na endelea kuitazama Azam 2. Asante, usiku mwema.